Lakini pia ongea na familia kabla unapo apply. Unajua wakati mwingine kuna kozi ukihama na mkopo unaondoka, kwa sababu kuna kozi unakwambia hii ukiomba unapata mkopo, hii ukiomba upati mkopo.
Mkopo.
Kwa mtu anakuja huku anataka kuhama kozi, kwa ajue kabisa nilichokuja kusoma, hicho target nilichochagua ndicho nifanye. Usiseme tu nilichaguliwa tu mimi sasa nifanyeje.
Ndio.
Soma kile ambacho kimekuleta.
Tunajua mara baada ya kumaliza kidato cha sita wanafunzi wengi wanakwenda jeshi, na wakishaenda jeshi, wakiwa jeshini wanaambiwa kuna application na kuna kambi na kambi. Kuna kambi zinazowaruhusu kwenda kufanya application, kuna nyingine ambazo zinawakataza kabisa, zinaambiwa wafanyie pale pale. Kwa hiyo unakuta foleni ni kubwa, wengine hawafanikiwi kwa asilimia kubwa, na wengine wanalazimika kutuma taarifa zao nyumbani wafanyiwe application na mtu wa nyumbani. Sasa akija kufanyiwa application na mtu wa nyumbani, unakuta amemchagulia kozi ambayo sio. Unadhani huyo mwanafunzi akija chuo atasoma kweli kwa moyo wote?
Kwa kweli kuna changamoto na inaingiza kwenye mimi kama mkuu wa kitengo hapa kwenye magonjwa ya akili. Kwa hiyo kama wazazi, kama jamii, tujue hata mwanafunzi tunapomchagulia kozi, tumchagulie kozi ambazo anaona kwamba anazimudu. Yaani nisichague kwa sababu mimi baba injinia, nataka na mwanangu awe injinia.
Engineer.
Mimi daktari, kwa sababu yukafaulu masomo yake ya sayansi, nataka udaktari. Kumbe akasema mimi nitataka mambo ya pharmacy, mambo ya daktari mimi kupasua pasua sijui mimi sitaki. Lakini mzazi analazimisha kwa sababu yeye au ndugu. Kwa hiyo ningeshauri kweli jeshini watu wengi wanafanyiwa application, basi wasikilize wale matakwa ambayo wanahitaji. Lakini kuna wanafunzi pia anamwambia ni wewe nichagulie kozi yoyote.
Yoyote.
Kwa hiyo anapoletewa yoyote, naye akifika huku anaikuta ile yoyote tena imekuwa yoyote. Kwa hiyo naye anachanganyikiwa.
Anasema yoyote.
Kwa hiyo kweli kabisa hata na jeshi wangewaza kuwasaidia wanafunzi kuchagua wenyewe. Ingekuwa vizuri sana. Kwa sababu hapa hata kuna mwanafunzi unampokea, kumbe ni mwanafunzi amekuja mpaka amesema nimekuja hapa nafanya registration, tunapokea form.
Sawa sawa.
Ndio anasema unasoma, unamwambia we mbona ni wa Chang'ombe Duse? Sasa mimi nimeambiwa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Tangu ametoka huko mkoani. Yaani kwamba hajui alichaguliwa wapi, hajui akaambiwa chuo kikuu, umefaulu chuo kikuu. Kumbe hivyo chuo kikuu hichi labda kina matawi 6. Labda kuna Zanzibar, kuna Duse, kuna Muze, kuna Dodoma. Mtu hajui, anafika hapa ukisoma hii fomu yako sio ya hapa. Kwa hiyo umeona sasa kuna changamoto ambazo hata sisi tunazidevelop kwa watoto au vijana, na vijana na wenyewe wanakuja. Kwa mtu pale anachanganyikiwa, naambia usichanganyikiwe, kaa kwanza, kunywa maji, pumua. Hiyo ni kwenda kwenye hicho chuo kuna kasafari. Kwa hiyo pumzika leo. Yeah.
Kuna umezungumza hapo awali, ulizungumzia kuhusu masuala ya hizi wiki ya orientation, wiki moja bila shaka. Ile wiki ina mchango gani au msaada wa wiki ya kwanza ya kujiunga na chuo katika kumfanya mwanafunzi aende kwenye mstari ambao uko sawa?
Wiki ya orientation ina msaada sana. Japo wanafunzi wengi wengine wanakuwa wanakosa nauli ya kufika tarehe hizo, wengine wanakuwa hata hawajafungua kujua bado wamechaguliwa. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi, lakini wanaofika wengi huwa hawapati zile changamoto ambazo wengine wanazipata especially za masomo. Kwa sababu pale kuna maelekezo mbalimbali. Kila mkuu wa kitengo, mfano mkuu wa kitengo cha masuala ya ushauri, anakuwepo pale kuelezea watu wenye changamoto za kisaikolojia wakoje, changamoto za uchumi wasaidiweje, changamoto hizi nini. Kwa hiyo mwanafunzi katika orientation anajua. Wanakuja kueleza masuala ya taaluma, jinsi ya kurejista kozi yako, wanapelekwa mpaka kwenye kozi mahususi kule. Anaelekezwa katika hiyo wiki. Lakini katika hiyo wiki tena anaelekezwa masuala labda kama kuna unyanyasaji wa kijinsia, ukikutana ukatili chuo, kwa mfanyakazi yote wa chuo, awe mwalimu au mfanyakazi yote anataka kufanyia ukatili, uwe msichana au mvulana, uripoti wapi? Kwa hiyo zinatolewa. Kwa hiyo kunatolewa maelekezo mbalimbali. Kwa hiyo wale watu ambao wanahudhuria siku wanakuwa wanajua vitengo maalum vya kwenda anapopata hata akipata shida.
Hata akipata shida. Na kwa hapa kwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam taratibu ukoje kwa maana ya wale ambao wanatoka mkoani? Kwa mfano mtu anatoka Njombe anakuja Dar es Salaam, ana ndugu na ndo anatakiwa kuanza masomo, au mnawasaidiaje sasa? Kwa mfano anataka kuja sasa hivi mwezi unaofuata kwa ajili ya orientation, mtamsaidiaje mtu huyu ambaye hana ndugu anatoka mkoani moja kwa moja na inabidi ahudhurie ili apate mafunzo ambayo atamsaidia kwa kipindi chote atakachokuwepo chuo?
Lakini tulichokifanya, wanafunzi wote wa kike wote wanapatiwa chumba.
Safi, hongera.
Lakini na wote chuo kikuu cha Dar es Salaam mwaka wa kwanza yote anatoka mkoa wote Anakuta kuna chumba. Kwa hiyo na bado chuo kinapigana kwa ajili ya nafasi, kwa sababu tunajua wanafunzi wako zaidi ya 10,000 na wanaokuja kwa mwaka mara moja. Kwa hiyo inakuwa changamoto kubwa. Lakini watoto wote, wasichana wote wa kike wanapata. Na mtu yoyote amekuja, umetoka Mbeya, umetoka Dodoma, umetoka wapi, una chumba, ukifika uwe wa kiume wa kike, unapewa sehemu ya kulala. Kwa sababu orientation inafanywa kabla ya chuo kufunguliwa. Kwa hiyo vyumba vinakuwa wazi. Kwa hiyo wanasaidiwa, yoyote anayekuja anasaidiwa. Sina kwambia hata kuna wengine anakosea chuo, anapokelewa, analala, alafu kesho anakwenda kwenye chuo chake.
Nzuri hiyo, nimeipenda.
Kwa hiyo
Asante sana. Mambo gani sasa mengine ambayo tumeyasahau labda yanaweza yakawa msaada kumshape mwanafunzi aendelee kuwa na tabia bora na njema mpaka anamaliza chuo?
kuna vitu mbalimbali vya kuangalia. Kuna vijana kuweka hofu ya Mungu. Tuna imani mbalimbali za dini. Na sasa hivi kuna dini nyingi pia hata kwenye dini tunaambia kuangalia. Pia kuna wengine pia wanaingia pia mpaka wanatapeliwa. Kwa ni lazima pia kuangalia. Ila tunasisitiza hofu ya Mungu tangu alikotoka. Kwa akija hapa kuna makundi mbalimbali ya dini kwa imani zao. Kwa hiyo wanakutana kule, wanaomba, wanasali, uwe Muislamu, uwe Mkristo. Lakini pia kuwasisitiza kuwa na muda mwingi wa kujipangilia kusoma. Yaani umekuja hapa kuwa na ratiba ya kusoma, jioni kusoma. Yaani usiwe kichwa chako kikawa kitupu tu kinawaza mambo. Kwa sababu mwingine anafika tu chuo kaambiwa hapa chuo kikuu, wewe ukifika tu kafanye biashara. Kwa hiyo anafika anaanza labda mtu anatafuta bodaboda. Yaani anafika anafanya kitu ambacho kiko tofauti, kitamchukulia muda baadaye ule muda. Kwa hiyo tunamwambia pia kwenye swala la timetable hiyo, lazima uwe na ratiba. Unapoamka asubuhi lazima uwe na ratiba yako inayokuongoza siku nzima.
Ndio.
Ile itakusaidia muda gani wa kusoma na muda gani wa kupumzika na muda gani wa kwenda kanisani au kwenda msikitini na muda gani wa kuwa na ratiba fulani. Lakini pia kuingia kwenye vikundi mbalimbali vya kitaaluma. Labda kuna kundi linahusu, sisi ni kundi la wanasaikolojia, tunatoa elimu ya afya ya akili chuo kikuu kwa wanafunzi, kwa wana makundi yao. Sisi tuna kundi political science, wana kundi lao la kitaaluma la political science. Ukienda kwa wana science engineer, wana kundi lao. Kwa wanaingia na kwenye yale makundi ya kitaaluma yanaweza kumsaidia kumjenga kwa sababu anakuwa na wenzake. Lakini pia kuambia kuacha kutembea usiku. So mtu usiku anapigwa, anafanyiwa vitu vya ajabu. So unauliza labda ulikuwa saa ngapi usiku, labda saa 4, saa 5. Kwambia nilitoka saa 5 usiku naenda kununua nyanya au kwenda kununua matunda. So hizi saa 5 usiku, chuo kimejitahidi kuweka ulinzi kwenye kila eneo. Na vyuo vingi vinajitahidi ulinzi.
Ndio.
Sasa kama kuna ulinzi ule, na wewe kuna muda wako na wewe wa kujilinda. Yaani kuna muda huu ambao mimi sitakiwi kwenda sehemu fulani usiku.
Ndio.
Jiangalie. Lakini pia tunawashauri mitandao ya kijamii matumizi. Si unajua unaweza ukashika ile Instagram, TikTok. Kuna wengine mpaka wamejifunza mpaka mtu anataka kujinyonga kupitia TikTok, anasoma vitabu, hatua za kujinyonga nini, kwa sababu ni mtu yuko kwenye depression kali. Kwa hiyo si kwamba mitandao ya kijamii mibaya, lakini ikitumika vibaya ina madhara makubwa.
Ndio.
Kuna mwingine anakaa tu kuanzia asubuhi kaingia Instagram, akitoka Facebook, akiingia TikTok, yani hajui muda wake wa kusoma. Na ile mitandao sijui na kitu gani, mtu akishaingia kwenye simu masaa 6, masaa 5, na wanawake wanatumia zaidi. Kwa hiyo unajikuta binti au kijana anasahau hata kama yuko darasani, si ana uhuru, ana simu, lecture inaendelea mbele, yeye anaendelea ana chat, kama message tu kamoja kameingia lazima atoe simu. Kwa hiyo tunajaribu kuambia matumizi ya simu, tunawaambia nini hivi vitu ambavyo vinakuondoa kwenye concentration.
Hakika Madam Dr. Bernadeta umetema nondo, na hizi nondo kwa mwanafunzi ambaye yuko chuo anafurahi sana kusikia hivi, lakini pia na yule ambaye hivi karibuni anakuja kujiunga na chuo kikuu au hata chuo cha kati anaweza akanufaika sana na hiki ambacho tumekizungumza hapa. Nikushukuru sana kwa nondo zako, nikushukuru sana kwa yale ambayo umeyazungumza hapa, na mimi nina imani ujumbe umefika kwa wengi na ni msaada mkubwa kwa wale ambao walikuwa wanatusikiliza. Asante sana madam.
Nashukuru sana, asante sana. Na tunawakaribisha vijana kwenye vyuo vya kati na vyuo vikuu, lakini tunawasisitiza self respect, nidhamu ya kujiheshimu yeye mwenyewe.
Ndio. Daktari, tutakuhitaji tena lakini hapa kwa sababu vijana watahitaji msaada wako pia.
Sawa sawa, mimi nipo na ndiye taaluma yangu kwa vijana. Kwa hiyo nipo pamoja wakati wote ukinihitaji, nipo kwa ajili ya vijana.
Na kitengo cha unasihi mnatoa huduma bure kabisa.
Tunatoa huduma bure kabisa na wameajiriwa counselors na part-time counselors wako kwa ajili kuanzia asubuhi saa 2 mpaka saa 10 kwa ajili ya kutoa ushauri na unasihi kwa wanafunzi na wafanyakazi.